Nyie msinione.
Kwa tukimbie.
Nani katoa habari hizi bwana?
Sisi tuna watu wanasema ishi na watu vizuri.
Ala.
Bwana, mchezo umemalizika, wananchi umetakata kwa mara nyingine dimba la KMC.
Yaani kubwa la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umesha salama. Lakini maoni yangu kwa wana Yanga, tujitokeze kwa wingi viwanjani. Siku hizi mahudhurio yamekuwa machache. Kwa hili haipendezi. Sisi ndo mabingwa, hakuna sababu kuwa na hofu. Wengine wanahitaji kuwa nacho. Ili tutetee ubingwa wetu, tunapojaa uwanjani tunawapa ari wachezaji wetu na wanatimiza majukumu yao.
Unadhani hilo linachangiwa na nini hasa Mzee Msumi, uitikio kuwa mdogo wa mashabiki wa Yanga?
Ingine inachangia kutokana na kipato. Maana hali ya maisha kila mtu anajua anapojikuna. Hata na ile daladala zimepanda. Sasa huwezi jua, ndio maana natoa wito wajitokeze kwa wingi. Kwa sababu ratiba inafahamika, basi bana matumizi ili tufike uwanjani tujaze viwanja hivi.
Bwana, maneno yalikuwa mengi sana mechi yenu nyie na Singida Black Stars na haijaanza leo. Pengine kwa namna ambavyo upinzani mmekutana nao siku ya leo umekwenda kufuta kabisa yale ambayo umekuwa akizungumza.
Maneno yapi tena?
Kama wanasema damu nzito kuliko maji.
Sio kweli. Ukisema sisi kibonde wetu ni Simba. Yaani katika kibonde kwetu Simba.
Wanasema
Nendeni mkavame katika takwimu. Tumewapiga mara nyingi idadi kuliko ni timu yoyote magoli mengi. Kila timu inayoingia katika ligi imekuja kupambana kutafuta nafasi. Wao wanashinda kwa uwezo wao na sisi tunashinda kwa uwezo wetu. Ikusema yule ndugu yake sio kweli. Kama udugu ulikuwa Simba na Coast na ulikufa. Kombe moja la Ufuma operation futa madeni. Nadhani wakati wenyewe bado mjaanza waandishi.
mwaka gani Mzee Msumi?
Kwenye miaka 70. Ili kupunguza madeni ya Fati ikatolewa kombe la Ufuma. Simba akapigwa na Coast na udugu ukafa. Sisi yoyote kusema kibonde ndio kibonde chetu kile. Namna kijua. Kama muamini ikiwezekana bodi hata kesho waseme tufute zile tukiwashe tena.
Mbona inaonekana kama nyie sasa hivi ndio hamwataki?
Utaona. Hatumtaki nani?
Wanasema mlikuwa mnamuita mama yenu, sasa hivi hamtaki hata kuona.
Nani anasema? Nani? Kwa mfano mdogo si uliona pale? Wametupeleka uwanja unaotaka wao shamba la mpunga dakika 17 wakashangilia. Baada hapo kilichowakuta kila mtu akawa anakamata mizigo yake chini. Maana wana mzigo sasa hivi wakiimba wanashika mizigo yao chini. Sawa bwana.
Na wamekaa kileleni masaa 12.
Sawa.
Na jana tulikuwa tunazungumza Mzee Msumi mko chini nafasi ya pili, lakini ghafla tu
Naam. Ni hivi unajua ngombe kitu kimoja. Sifa ya dereva. Akichoka wanamwachia utingo. Bwana kipande hiki hakuna askari.
ngoja kwanza Mzee Msumi, sifa ya dereva.
Narudia, sifa ya dereva akichoka anamwachia utingo. Kwa wale waliopita katika magari malori wanajua bwana kipande hiki hakuna kamera, hakuna askari, endesha. Sehemu hiyo anakaa mwenyewe. Sasa hicho
Sasa mwendo mpela mpela. Hii ndio kusema Mzee Msumi kwamba ngoma imenyanyuka tena kwa wananchi.
naam. Sisi ndo mabingwa. Yaani mpaka leo sisi ndo mabingwa.
Lakini ligi bado Mzee Msumi.
Hata kama bado, kwani bingwa sasa nani? Twendeni nyinyi mnaambie bingwa nani?
Wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Sisi bado mabingwa. Kwa hiyo unaposema sisi jua unaongea na bingwa. Ukiniambia vipi sema mabingwa na tutatetea tena ubingwa wetu.
Lakini wapo ambao wanaamini kuna sehemu mtadondosha alama Mzee Msumi.
Nikwambia kitu kimoja. Dua la kuku halimpati mwewe. Kila siku kuku analiwa.
Nani kuku sasa hapo na nani mwewe Mzee Msumi?
Sisi mwewe. Wale kuku.